Hawezi kudribble mpira hawezi, unamwanzisha wa nini? Bora hata basi angeanza Chama ieleweke.
Lakini sasa mnaungana na watani zenu kushangilia klabu bingwa.
Yani kwa kweli watani zetu kwa kweli basi bwana wamefuzu, japokuwa wako shirikisho hilo wamefuzu bwana. Sisi tunafeli wapi sasa?
Au kosa engineer leo kwenda Dodoma. Hajakapambana.
Yani sio tatizo, wachezaji wote leo yani hawapambanii mechi.
Shida nini sasa? Yaani kwa wewe zungumzia shida nini?
Pole kaka, pole kaka.
Wangu nimepoa lakini sasa hivi.
Nyumbani wapi? Nyumbani wapi?
Mwanangu mimi nakaa mbali mwanangu.
Nyumbani wapi?
Mwanangu mimi nimetoka Iringa mwanangu.
Umetoka Iringa?
Nimetoka Iringa. Nimetoka Iringa nimekuja kuangalia mpira.
Shida nini lakini?
Shida nini mwanangu wenyewe? Wewe hujaona mpira huko ndani wanaocheza mpira mbaya.
Mpira mbona mzuri tu.
Hivi mechi ya Mazembe tulikuwa tunacheza vile? Mechi na Mazembe tumecheza vile sisi. Mechi na Mazembe tumecheza vile.
Lakini alikama alisema gusa achia twende robo finali.
Sasa mwanangu tutawaambia nini Simba sasa?
Ndio hicho unachokiongea wewe.
Sasa tutawaambia nini Simba? Simba tunawaambia nini?
Chochote waambie.
Kwa kweli kocha ametuumiza sana leo. Mimi nimetoka Iringa.
Tunaendaje Iringa?
Kwanza nauli unayo ya kurudi?
Tunaendaje Iringa?
Iringa mimi nitafika, ila kocha hapana kwa kweli. Iringa mimi nafika tu. Ila kocha anazingua sana leo.
Azingua wapi?
Amezingua. Yaani mimi nakwambia sababu ya wewe unamwachaje Chama nje? Msonda amekufanya nini? Amesaidia nini sasa pale Msonda?
Lakini Chama alikuwa majeruhi, anaingia mdogo mdogo.
Unamwachaje Pacome nje?
Anamwachaje nje Pacome? Tunaumia sisi mashabiki. Wamesema tujaze uwanja, uwanja full house, tumekuja tumejaa.
Tujaze uwanja, tumejaza uwanja
Unamwaziaje nje Pacome?
Unamwachaje nje Pacome?
Lakini ndio mnaondoka sasa hivi kwenye mashindano haya.
Tunafikaje nyumbani sasa kwa matokeo haya?
Yaani leo tulikuwa tunatarajia kwamba leo tufike.
Tunafikaje nyumbani? Hawakuwa na sababu yote ya kupata sare Mwarabu huyu.
Tushinde leo.
Anapataje sare kwenye tanuri la Mkapa hili? Mwarabu huyu katika Mwarabu mbovu ndo huyu hapa huyu. Anapataje sare kwa Mkapa hapa?
Shida nini sasa siku ya leo?
Kwa anamwaziaje nje Pacome? Pacome sio mchezaji wa kwanza nje.
Lakini leo kaingiza steka watatu ili apate magoli mapema.
Kaza na mfumo wa 4-3-3. Msonda, Mzize, Dube wote mastreka. Unategemea nini sasa?
Ili siashambulie.
Weka basi, weka mastreka wawili, sawa? Weka mfumo wa 4-4-2, weka mastreka wawili. Sasa anaanza na mfumo wa 4-3-3. Dube, Mzize, sawa? Na Msonda, wote ni mastreka. Hafu wote amewaweka mbele. Nani atapiga cross ili mwenzie afunge?
Nyinyi ndio mlijiamini mkasema gusa achia twende kwa mmeshajipata.
Hapana, mfumo wa mwalimu umetuua.
Kwa hiyo
Mfumo katika siku zote, katika siku ambazo tumecheza mfumo mbovu, ndio leo mfumo mbovu.
Na leo kabadilisha mfumo. Achezaki mfumo kama huo. Leo kabadilisha mfumo. Mfumo gani huo?
Usianzishe kikosi kwa majaribio. Hizi mechi sio za majaribio.
nani
Anzisha kikosi cha ushindi, timu tupate ushindi mapema, watu fly. Unaanzisha kikosi cha majaribio mechi kama hii.
leo alijaribiwa?
Mfumo sio kujaribia, mfumo gani ule?
Mfumo wa majaribio huu wa leo, mfumo wa leo majaribio, mfumo huu sisi hatujauzoea.
Hatujazoea si mfumo kama ule.
Mfumo ambao umetupa matokeo kwenye mechi mbili za mwisho
Mwalimu.
Kwa hiyo mwalimu hatoshi.
4-4-2. Mfumo wa leo katuzingua.
Ndio hivyo, mwalimu hatoshi kwenye mechi kubwa, anapanga mfumo ambao
Okay.
Mfumo kocha mfumo kafeli.
amewazingua.
Kingine, injinia, unaendaje Dodoma kwenye vikao vya CCM alafu una jambo kubwa kama hili?
Lakini engineer si
Haoni kama natuuza?
Alikuwepo alikuja.
Haoni kwa matokeo haya, haoni kama tunafikiria natuuza?
kwa hiyo engineer naye kakosea.
Kakosea, anaendaje kule? Wewe ushaona Mangungu anakwenda kwenye vikao vya CCM Dodoma.
Acha! Hakuna koji yoyote hapa.
Sawa.
Hakuna koji mtu yoyote. Nini? Unahoji kitu gani? Kitu gani? Unahoji nini? Shida nini? Uoni? Wewe umeangalia mpira?
Mechi ya leo.
Umeangalia mpira? Mpira unajua. Kwa hiyo basi achana nayo hiyo.
Shida nini? Shida nini?
Achana na masuala hayo.
Hamna shida nini? Mpira ndio ulipo, mpira na matokeo matatu, kuna sare, kufungwa na kutoka. Ni moja ya matokeo tuliopewa. So
Lakini huyu anatoa dukuduku lake kuwa Pacome Zouzoua hajamuingiza.
lukuduku kocha kwa sababu mara ya mwisho Pacome anafanya mazoezi ni lini? Mara ya mwisho Pacome anafanya mazoezi ni lini? Mara ya mwisho Pacome anafanya mazoezi na timu siku ya jana, juzi hajafanya mazoezi, si ndio?
Kafanya siku ya jana.
Maana yake kocha anajua fitness ya wachezaji wake, si ndio? Kama kocha anajua fitness ya wachezaji wake, huwezi mwambia kocha ana makosa.
Lakini watu wengine wanajaji kuwa Chama kaingia dakika za mwisho kama Pacome hajaanza,
Mechi na Al Hilal Chama aliingia saa muda gani? Omdurman.
aliingia dakika kama 70 au 80.
Tulikuwa tunaongoza ngapi? Ni aina matokeo, kwani wamekuja kufuata nini hapa?
1-0.
Wamekuja kufuata nini hapa?
Sasa wewe kwa kweli kitu gani kimekuangusha siku ya leo?
Ni mchezo, ni matokeo, tumepata matokeo hayo tunastahili. Hii Yanga ambayo unasema kocha hafai, hii Yanga ndio imeshinda mbele ya Al Hilal. Hii Yanga wachezaji
Sasa mimi nataka tuzungumzie swala la Dube. Shida nini sasa hivi Dube ashindi?
Wapo mastrika wengi sana ulimwenguni blaza, si ndio? Ni nyakati tu pia kwenye michezo. Ziko nyakati nyingi kwani nanili Grealish ana muda gani kwenye ligi hajafunga kabla ya kufunga goli la penalty juzi? Alikuwa na mwaka mmoja na siku kadhaa hajafunga. Dube kwani mara mwisho amefunga lini brother? Ni aina tu ya matokeo bana brother. Ndio mpira ulivyo. Hata wamekuja kufuata sare, wameipata, basi inshallah tutakutana msimu ujao na tutakutana kwenye ligi.